Kwa hiyo majukumu yetu sio tu ya kuboresha mfumo baada ya kutazama sheria, taratibu na kanuni zote, lakini pia jinsi ya kupanua wigo. Sasa na katika kupanua wigo wa kufanya biashara, kila mtu ana wajibu huo. Tunatarajia nini kutoka kwenu? Tunatarajia ninyi mtakapotaja kero au changamoto ambayo mnakutana nayo kama mlipa kodi, utatupa tu ushauri kidogo, unadhani tufanyeje? Na hatutaweza kuchukua tukadharau mawazo ya mtu yeyote, hasa yale mawazo ambayo yana nguvu ya jinsi ambavyo umejieleza. Na ukishindwa kukamilisha maelezo yako hata leo, sekretariati yetu itapokea maandishi na tumeweka katika mabango yetu jinsi ya kuweza kutuandikia, na tutatarajia mtuandikie. Ikiwa ulikwisha kuandika na wakati tunazungumza mawazo yako yameboreka, unataka kuboresha andiko lako, tutatarajia pia ufanye vile.
Pointi yangu ya tatu, utofauti wa kodi kwenye kisekta, nilikuwa nimeandika kama pointi hiyo kwamba biashara zote hazitozwi kodi kwa namna moja. Ziko kwa mfano mkoa wa Rukwa, watu wengi wanajishughulisha na kilimo, kodi ilikuwa inatakiwa ilipwe labda mara moja tu kwa mwaka, lakini mtu anayejishughulisha na biashara ya kilimo akienda kukadiriwa kodi anapewa awamu 4 kulipa kama mtu mwingine yoyote. Lakini ziko biashara zina nyakati, zenyewe ni Januari tu, zingine ni Disemba tu. Kwa hiyo wakati tunaenda kufanya maboresho haya ni lazima tuangalie biashara hizi kisekta, kwamba kuna watu ambao anaweza kalipa mara 4 kwa mwaka, anaweza kulipa mara 2, anaweza kulipa mara 3, anaweza kulipa mara moja. Hilo tuliangalie sana.
Nichukue nafasi hii tena kukushukuru sana wewe na wenzako kwa kuja hapa, lakini kumshukuru tena na zaidi kumpongeza jemedari wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na kusikiliza changamoto mbalimbali za Watanzania na mwisho kuona ni namna gani sasa taifa letu linaweza kuenenda kwenye kuongeza wigo wa kodi, lakini kupunguza kero na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasilishwa na Watanzania kuhusiana na ukusanyaji wa kodi. Leo umefika hapa kwetu Rukwa, mmetusikia na imani yako ambayo yatakwenda kufanyiwa kazi, lakini na yale ambayo hayatoweza kufanyiwa kazi yote mmeyachukua kwamba ni maoni ya wananchi wa mkoa wa Rukwa. Zaidi ya yote ni kusaidia namna gani mkoa wa Rukwa unaweza kwenda kuwa chachu ya uchumi na pato la taifa letu.